Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega ametangaza mpango wa serikali wa kupumzisha shughuli za uvuvi katika ziwa Tanganyika kwa miezi 3 ili kuwezesha samaki kuzaliana na kuongeza tija kwa wavuvi wanaofanya shughuli zao ziwani humo. WAZIRI Ulega ametoa kauli ya serikali kwa nyakati tofauti, ambapo awali alitoa kauli hiyo akizungumza na wadau wa uvuvi kwenye ofisi ya Mkuu wa mkoa wa Kigoma na baadaye kuzungumza na wananchi na wadau wanaofanya shughuli za uvuvi kwenye mwalo wa Katonga Manispaa ya Kigoma Januari 9 mwaka 2024.
Wakati nasoma bajeti ilikuja hoja ya kupumzishwa kwa ziwa kwa muda wa miezi 3 wakati wa kirimia. Kirimia ambapo hata kama hatutangazi kupumzisha, bado wavuvi hupata kidogo sana. Samaki huondoka, hujificha, kwa sababu maji yanatengeneza hali ya ubaridi. Kwa nini tunakwenda kufanya hivyo wakati wa kirimia? Ili tuepuke nyamnyam. Tukitoka tutoke na mazao makubwa ya samaki, migebuka, kuhe, lakini pia vile vile tupate dagaa wa kutosha, tuweze kuuza katika masoko ya ndani na ya nje. Dagaa sasa mpaka 20,000 mpaka 50,000 kwa kilo. Jambo hili tumekubaliana nchi nne: Kongo, Tanzania, Burundi na Zambia, na ni sheria kwamba wakati wa kirimia shughuli hizi zisimame, tupumzishe, ili tukitoka tutoke na mazao ya kutosha. Tukaelezana, wabunge wenu pamoja na ukali wao wote walinielewa, wakasema tuko tayari kuunga mkono juhudi hizo za serikali.
Aidha, WAZIRI Ulega amemuagiza Naibu Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Agnes Meena kumsimamisha kazi Afisa Mfawidhi anayeshughulika na ubora wa samaki kituo cha Kigoma Frank Kabitina kwa tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za umma.
Nimeambiwa hapa kuna bwana anaitwa Frenki, sijui yuko Frenki. Frenki ndio nani? Ni mtu wa QC. Wewe unamfahamu Frenki? Afisa mfawidhi QC. Huyu Frenki yeye ana tabia za kukagua, lakini inaonesha hela zingine anaingiza mfukoni mwake. Alafu huko halmashauri nimeambiwa yuko mtu anaitwa Edimundi. Huyo Edimundi mnamjua? Alafu Edimundi anasaidiwa na mwenzake Edimundi Kajuni. Alafu yuko mwenzake anaitwa Denisi. Sijui ni Kibirizi, sijui ni hapa Katonga. Hapa hapa. Nimepata taarifa kwamba hawa mabwana yako wanayoyafanya ambayo sio sawa sawa. Naibu Katibu Mkuu RAS, shirikianeni na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Huyo wa kwangu wizarani sina haja ya kuendelea kusema sijui achunguzwe, sijui akae kwanza achunguzwe. Hapana, mtoe wakati mtakapokuwa mnaendelea kumchunguza. Akishatuhumiwa mtu anachunguzwa, lakini wakati anachunguzwa tunamtoa kwanza eneo hili, akae Mtanzania mwingine afanye. Na anayekuja mtahadharisheni, mwambieni waziri mkali sana, hataki mchezo kabisa. Tunataka watu waadilifu. Mimi ninafahamu Watanzania wako tayari kulipa kodi, lakini kodi wanayoilipa iende kweli katika mfuko wa serikali.